Mtu mmoja kati ya watatu katika jimbo la New York hapa Marekani ameamrishwa kukaa nyumbani ili kupunguza maambukizi ya virusi vya korona. Amri hiyo pia imetolewa katika majimbo ya Ohio, Louisiana na Delaware na katika mji wa Philadelphia. Majimbo hayo matatu yanaungana na New York, California, Illinois, Connecticut na New Jersey ambayo yana jumla ya Wamarekani milioni 101. Jumla ya watu 32,000 wameambukizwa virusi vya korona na zaidi ya 415 kuaga dunia kote Marekani. Jimbo la Ohio lina visa 351 vya maambukizi ya korona na vifo vitatu, huku jimbo la Louisiana likiwa na visa 837 vya maambukizi na vifo 20, idadi kubwa ikiwa ni wazee. Idadi ya maambukizi katika jimbo la Louisiana imeongezeka mara 10 katika muda wa wiki moja kulingana na gavana John Bel Edwards. Seneta Mrepublican Rand Paul amekuwa seneta wa kwanza kuthibitishwa kuambukizwa virusi vya korona. Wabunge wawili katika bunge la Marekani wameripoti kuambukizwa. Mswada wa kifedha kwa ajili ya kushughulikia athari za kiuchumi kutokana na korona haukupitishwa katika baraza la Senate, wa Democrats wakisema mswada huo wa Republican unaangazia zaidi jinsi ya kusaidia mashirika badala ya kila raia wa Marekani.
Very brief. There are issues that have not been resolved. They're serious issues. We hope we can get them resolved quickly. Various groups from both sides are meeting as we speak.
Hata hivyo, kiongozi wa Democrat Chuck Schumer amesema anaamini kwamba tofauti hizo zinaweza kutatuliwa katika saa 24.
Thank you.